Tuongee kuhusiana na kambi ya madaktari bingwa kutoka India.
Yeah.
Ona kwanza, ukiwaona tu picha zao unapona kwanza.
Eh, kabisa.
Unajua kuna daktari fulani ukimwona ni mtu mzima kwamba ameona mengi sana,
Yeah. Yeah.
Experience, of course, yeah.
ana experience.
Ukimwona tu ile trust nakupa huyu ataniponesha.
Yes, huyu yuko vizuri.
Yeah.
So wanakuja na mmoja wa moyo na mwingine wa figo.
Figo.
Hebu tuongee kuhusiana na madaktari hawa.
Yeah. Kwa hiyo tuna daktari bingwa kutoka India wanakuja kutoka Akash Hospital, wanakuja DSB Polyclinic. Watakuja tarehe 27 na tarehe 28, watakuwepo pale na daktari bingwa ya binadamu, wa daktari wa mama, wa watoto, na of course mtaniona pale daktari wa lishe. Tuna muuguzi makini wetu pale pale. Kwa hiyo tupo team ya doctors tuko ready kupokea wananchi wetu wa Tanzania na tutoe consultation bure na tujenge afya yao.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah. Nani?
Nikiendelea kukazia hapo, sawa. Watu wanakaribishwa waje, sawa. Hawa madaktari wa figo na moyo tunasema njia nzuri ya kumtibu mtu ni kujua tatizo lake, sio kumpa madawa.
Yeah.
Yes.
Umenielewa vizuri? Unapojua tatizo lako ni rahisi wewe mwenyewe kujiepusha na yale matatizo yasiendelee, lakini pia ni rahisi kufata mwongozo wa tiba ambao utakaopewa.
Mm.
Umenielewa? Sasa madaktari wanakuja kwa ajili ya kukujua wewe unasumbuliwa na nini. Sio tu kwamba ni lazima uwe unataka kuja kujua, lakini hata kama ulishakuwa na hayo maradhi yanakusumbua muda mrefu, pia unakaribishwa uje ili kusudi uweze kusikilizwa. Sawa, nasema moja ya principle ya kumtibu mtu unatakiwa utumie sikio sana kuliko mdomo.
Mm.
Umeelewa vizuri? Sasa madaktari wanaokuja wanaleta sikio lao kwa ajili yako. Umeshanielewa? Maradhi ya figo na moyo watu wanaweza wakayachukulia kawaida, lakini amini maradhi haya yanaenda kuua sehemu zingine za mwili.
Mm.
Yaani maradhi yalivyo na tabia ya kuambukizana. Hiki kisipofanya kazi vizuri italeta shida kwenye hiki, hiki kwenye hiki, ndio mwisho siku unasikia mtu amepooza, mtu hafanyi kazi, hakuna ushirikiano.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi waje kwa sababu ni bure. Umenielewa? Kumuona daktari bingwa wa moyo au figo waliowahi kuona wanaelewa gharama yake ni expensive sana.
Kama mimi alivyosema inawezekana 50,000 au 100,000.
Umenielewa? Yeah. Yeah, yani hiyo ni gharama ya chini tunasema. Sawa, kwa daktari ambaye ana jina lake unaweza ukamuona kwa zaidi ya hivyo, lakini DSB Polyclinic wameweza kushirikiana na hiyo Akash Healthcare, sawa, kuwaleta na wananchi.
Yeah. Yeah.
Sasa ni jukumu lao wao kuja, lakini kama DSB Polyclinic mbali na huduma zitakazotolewa kwenye hiyo kambi ya figo na moyo, DSB Polyclinic yenyewe imejitolea kuweza kuwacheki watu sukari bure. Umenielewa? Kwa hiyo sukari na ushauri wa lishe, kwa sababu tunaona magonjwa ya moyo, figo na sukari ni magonjwa yasiyoambukiza.
Na sukari inaenda vizuri sana na figo.
Yeah. Na mafigo na
Ina, yeah, it's cost,
Mm.
moyo, umenielewa?
yeah. Yeah.
Yaani shortly haya magonjwa sio ya kuambukiza. Watu wanachotakiwa kuelewa yanahitaji sana management kuliko treatment.
Mm.
Umenielewa? Yaani mtu anatakiwa kufanya yale magonjwa yasimfanye akawa mtumiaji wa madawa endelevu, ila aweze kuchange ule mfumo wa maisha.
Hutaki kufa unatumia dawa kama pipi yani.
Yeah.
Yeah, umenielewa? Sasa wengi unakuta the more, unajua kila dawa ni sumu, eh? Yaani kila dawa unayoiona ni sumu, kama itatumika muda mrefu na kama itatumika ndivyo sivyo. Sasa lengo letu sisi kama DSB Polyclinic kuweza kuwaleta madaktari bingwa wa figo na moyo ni kutengeneza mfumo bora wa maisha kwa mtu ambaye atakayekuja, kwamba hata akitoka pale basi either matumizi yake ya madawa yapungue, sawa, au ikiwezekana asitumie dawa kabisa, akaweza kuweza kumanage ile afya yake.
Mm-hmm.
Naam.
Kama tunavyosema health for all.
Wow.
DSB inasema health for all.
Health for all, afya kwa wote.
Afya kwa wote.
Kwa wote.
Naam, naam.
Siku hiyo tarehe 27 na 28. Naamini watakuwepo watu wengi watakuja pale.
Yeah.
Wengi
Mmejipangaje kuhudumia?
Tupo tayari, yani tupo tayari sana.
Mm.
kama ambavyo unaelewa, sawa, sisi pale tuna timu ambayo yenye ushirikiano mkubwa sana, umenielewa?
Mm.
Na pia sisi ni marafiki wa wagonjwa ambao wanakuja, umenielewa? Sasa kupitia hilo manake tunajua watu wanaokuja wanataka kitu gani.
Kwa hiyo tuna flow nzuri, mtu akija hatoboreka, kwa maana ya kwamba zile process, hatua za kutoka hapa unaenda wapi unaenda wapi zitakuwepo.
Hatusumbuliwa.
Lakini madaktari wetu wanaokuja wanajua Kihindi na Kiingereza. Lakini hilo sio shida, sawa? Tuna kina Fatima hapa ambao wamesoma magari ya njano. Umeelewa vizuri? Watu ambao yani yeye mwananchi akija ajihakikishie kwamba tatizo lake litasikilizwa kwa lugha yake anayoitumia.
Yeah.
Yes.
Umenielewa vizuri? Na ajieleze kwa Kiswahili kile ambacho yeye anachokijua,
Hamna barrier ya language.
Anavyojisikia.
na daktari bingwa ataeleweshwa kwa lugha yeye ambayo anaelewa, hata kama ataelewa Kihindi. Mimi nazungumza Kihindi bro.
Acha.
Namaste.
Namaste sana. Okay. Mi sijui namaste, mi najua shikamoo, mambo poa.
Naelewa vizuri. Kwa hiyo
Okay.
kimsingi ni kwamba prosesi zote au hatua zote za mtu kuweza kunufaika na hii kambi ziko vizuri, na kama unavyojua huduma zetu pia ni nzuri, kuanzia wauguzi, madaktari, maspecialisti, kwa sababu kuna maspecialisti pia sio hawa tu wa kutoka nje, lakini wanashirikiana na maspecialisti wazawa, madaktari bingwa wazawa kutoka kwenye hospitali tofauti za serikali. Kuna madaktari wa watoto, wa moyo, wa wanawake, wote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu au watu wetu wanapata kile ambacho wanatamani kukipata.
Kwa hiyo ni kuanzia asubuhi, sio?
Saa 4.
Saa 4
Saa 4.
Yeah, mpaka saa 11 jioni.
asubuhi.
Aha.
Naam.
Yeah.
Na
Na security pia itakuwepo.
itakuwa
Ya, kabisa kutakuwa kuna
Yeah.
itakuwepo.
ulinzi, yes.
Yes.
So kwa anayetazama hapa hajasikia kabisa hii taarifa. Kuna ka process ka kujiandikisha au mtu anakuja tu mwenyewe pale?
Kwa sasa hivi watu kwa mfano ndo wanasikia kwa mara ya kwanza, kuna watu ambao wanapiga simu wanaandikishwa majina yao, ambao nafikiri ni utaratibu mzuri zaidi kuweza kuweka kuwa na mimi nitakuwepo.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Ili tuweze kujua hapo kuna fulani, kujenga ile bond ukaribu zaidi. Lakini pia kwa yule ambaye hajapiga simu, hajajiandikisha, anasikia hii haina mwaliko, kusubiri mwaliko. Wewe hata ukipita ukikuta watu wengi, ukiuliza kuna nini, ukiambiwa kuna madaktari bingwa, ingia.
Yeah, ingia utapokelewa na utahudumiwa.
Wala hakuna tatizo. Naam.
Yes.
Okay, sawa. So umesikia mwenyewe, kama una ndugu ama wewe mwenyewe ama una mtu ambaye unafahamu kwamba kahangaika sana na haya maswala, kwa sababu watu wamesafiri kutoka India huko na ni madaktari bingwa, watashirikiana na madaktari wengine wa hapa nyumbani kwa ajili ya kukuhudumia wewe. So mwambie na ufike na direction. Nataka muelekeze mtu, maana siku hizi bana mtu anakutumia tu map, yani njoo hapa. Sasa mimi unanitumia map Kombweni, mimi naijuaje?
Au simu yangu 2G.
Anafikaje zile direction zetu za Kiswahili?
Jinsi ya kufika DSB Polyclinic. DSB Polyclinic iko Upanga kwanza, sawa. Tukizungumzia Upanga ni eneo ambalo hospitali ya taifa Muhimbili inapatikana pia.
Yeah.
Sawa, lakini sisi tupo kwenye barabara ya Umoja wa Mataifa, na sehemu maarufu zaidi ni msikiti wa Tambaza. Ni msikiti maarufu sana. Kwa hiyo mtu akitaka kufika DSB, hata kama atatumia Bolt, akiandika kwenye Bolt yake pale au kwenye chombo chochote cha kusafiria DSB Polyclinic, basi ataletwa na usafiri ambao atakaotumia mpaka pale.
Na hata kama akifika Muhimbili anaweza kuuliza DSB iko wapi, kambi bure iko wapi, kwa sababu kutokuwa na ulinzi nje wanaweza kumguide.
Okay.
Kuona, lakini pia wanaweza wakatumia msikiti wa Tambaza uko wapi.
Yeah. Yes.
Akifika msikiti wa Tambaza amefika kwenye kambi. Kwa hiyo sio sehemu ya kupokea.
Lakini unajua mimi njia rahisi zaidi ni ipi kama nikimwelekeza mtu mwingine?
Naam.
Okay. Kwenye kona ile ya zile taa za daraja la Selander, ile barabara ya kwenda kama unaenda Muhimbili, nenda nayo hii ile, wewe nenda tu upande wa kushoto mbele yako lazima utakutana na
Surrender, naam. Bao.
kibao cha DSB.
Yeah.
Kwa hiyo haukati popote, uzuri mko barabarani kabisa.
Haukati popote. Kabisa kabisa.
So kwa hiyo straight taenda hivi, kuna ile barabara kwenda Muhimbili una
Yeah, yeah.
Unaachana.
kulia, nyinyi mko kushoto pale, au sio?
Yeah.
So unaona ilivyo rahisi kufika.
Kwa hiyo anyooshe tu moja kwa
Yeah.
Yes, kate sehemu yote.
moja mpaka aone kibao. Yaani hata ukiona mbona sifiki, hakikisha tu umekiona kibao
Yeah.
Kushoto kwako umefika.
ya DSB kushoto ukitokea Selander. Na kwa
Yes.
Ukitoka
anaotokea Fire, maana yake naye ananyoosha moja kwa moja mkono wake wa kulia mpaka akiona kibao cha DSB.
Ehe. Kulia. Yes.
Na unaonekana ulikuwa mzuri sana kwenye geography.
So Tunajua tunaelekezana kitaa, au sio?
Yeah, kila kitaa kabisa.
Kwa hiyo fanya hivyo, ni huduma ambayo unastahili kuipata kama una matatizo haya ili uweze kujua jinsi gani utalitatua tatizo hilo. Asanteni sana Fatima pamoja na muuguzi makini.
No problem.
Naam, nashukuru sana.
Asante.
Naamini kwamba sessions kama hizi zitakuwepo mara kwa mara, au sio, kwa ajili ya
Endelevu.
Yes.
kuelimishana na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Na ushakutana tag team ya vurugiko wa hormones. Tupo.
Mabingwa wenyewe kuchezesha vitu vikae sawa
Kabisa kabisa, naam.
Yes.
kwa maneno na plan nzuri. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi hapa. Bila shaka umejifunza mengi. Asante na kwaheri.